Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
E bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, leo na kusogezea story inayohusu au inayomuhusu mwanadada Malikia Kareen ambaye yeye nikisema hivyo tunamfahamu wengi sana, tunamfahamu ni moja kati ya wanadada ambao wanafanya vizuri kabisa kwenye mziki wa Bongo Flava kizazi kipya. Sasa kumekuwa na story nyingi sana ambazo zimekuwa zikimwandama. Hii leo akaona isiwe kesi, akaamua kuwa na sasa akaona isiwe kesi, wacha aweze kuhabarisha umma na kuweza kuweka sawa umma. Leo akaamua kuwaita waandishi wa habari kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao mambo mengi sana, lakini pia moja kati ya kitu ambacho walikuwa wamehoji sana ni kuhusiana na mtoto pia. Vipi kuhusiana na mtoto wake Malkia huyu Karen? Wengi wamekuwa wakihitaji kufahamu. Sasa kupitia Majanta Online TV mimi nakupenyezea hii leo maneno ya kwake Karen mwenyewe, mimi naweza kunukuu. Yeye alikuwa amesema kwamba bwana, wengi sana mlikuwa mkifahamu kuweza au mkiweza kuhitaji kuweza kufahamu kuhusiana na baba wa mtoto, kwa sababu yeye hakuwahi kuweka wazi kuhusiana na baba wa mtoto wake. Sasa leo yeye ameweza kukiri kwamba yule mtoto hana baba, kwamba yeye alichokifanya ni kuweza kuenda hospitalini na kuweza kutafuta mbegu za kiume kwa ajili ya kuweza kupandikiza na zile za kwake, na mwisho wa siku akaja kumpata mtoto wake ambaye anatamba naye sasa hivi. Kwa sababu gani? Sababu ikisemekana kwamba alikuwa akitazama, kila akitazama Bongolendi hivi anaona hakuna baba au hakuna mtu ambaye yeye anaweza akawa naye wa peke yake na akaweza kupanga naye maisha au akaweza kupata naye familia. Sasa Karen yeye akaamua kwenda hospitali ambayo hakutaka kuitaja kabisa yani, kwa sababu akidai vitu vingi sana, maybe issue ya promo pia na vitu kama hivyo pia. Kwa hiyo Karen bwana, yeye ameweza kutuchana kwamba mtoto wake hana baba, na mwisho wa siku alienda hospitalini na baadaye akapata mbegu za kuweza kupandikiza na mayai yake, naweza nikasema hivyo, na mwisho wa siku akapata mtoto, kwa sababu yeye pia alikuwa anatamani kuweza kuwa na mtoto, lakini ishu nzima kwamba Tanzania kuona mtu ambaye anaweza kapanga naye maisha au akaweza kazaa naye mtoto bwana. Ishu ya mtoto wa Karen wengi ambao walikuwa wakijiuliza bwana, iko hivyo, na Karen ni moja kati ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri kabisa. Ukikumbuka ngoma yake moja inaitwa Tabu, lakini pia ngoma yake moja inaitwa Washa. By the way, ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa kwenye game ya muziki kwa upande wa wasanii wanawake hapa nchini Tanzania. Bwana ameweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na hiyo. Hii ni Majanta Online TV nikupenyezea taarifa mbalimbali ambazo zinagonga vichwa vya habari hapa nchini Tanzania na tukivuka kunako mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.